Hii ni Stone Media. Jukumu letu ni kukupa taarifa mbalimbali na kazi yako ni kulike page yetu ya Instagram ya Stone Media, YouTube subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Sidhani kama furaha ya kuwa juu ya kitanda kimoja na msichana unayempenda kuliko wote inazidi furaha kubeba kombe la dunia. Nimenukuu maneno ya Ronaldo De Lima baada ya kubeba kombe la dunia la 2002. Hakumaanisha ubaya, usimuelewe vibaya pia. Alichomaanisha Nazario ni kwamba kuwa juu ya kitanda na msichana umpendaye ni kitu unachoweza kukipata mara kwa mara, lakini kombe la dunia linakuja mara moja tu ndani ya miaka 4. Furaha ya kulibeba haifanani na kitu kingine. Alikuwa akisema hayo kichwani akiwa amenyoa kama wale mamonki wa Kichina. Staili mbaya zaidi ya nywele iliyokuwepo kombe la dunia. Nitakwambia kwa nini alichagua. Wakati anafika Korea Kusini kuiwakilisha Brazil, alikuwa anatoka kwenye majeraha ya goti yaliyomweka nje ya uwanja kwa mwaka mzima. Kumbuka hata mechi za kufuzu kombe la dunia hakucheza. Isitoshe, fainali ya mwaka 1998 dhidi ya Ufaransa alikumbwa na maradhi ya ghafla, akashindwa kucheza vyema. Brazil wakafa 3-0. Kwa kuelewa kuwa atakuwa akijadiliwa kwa kutocheza kwa muda mrefu na kushindwa kung'ara kwenye fainali iliyopita, akaamua kuipa dunia mada nyingine ya kujadili. Ndipo akachagua staili ya nywele ambayo ingemfanya aonekane mbaya kuliko kawaida. Hakujali kuonekana mbaya wa sura, alichotaka ni kuwasaurisha watu majeraha yake kisha wakumbushe ni nani ndani ya uwanja. Alijua ataathirika kama hatokuwa kwenye utulivu. Wenzake hawakumuelewa, kocha wake hakumuelewa pia, familia yake haikumuelewa kabisa. Kilichomuelewa pekee ni ubongo wake mwenyewe, na kweli alifanikiwa. Stori ya majeraha ya De Lima ilisaurika, stori ya kuwa katika kiwango kibovu fainali iliyopita ilisaulika pia. Dunia ilibaki ikitizama nywele zake mbaya, wanamitindo akawa wagomvi na yeye. Wakati wanamitindo akigombana naye, yeye akagombana na magolikipa uwanjani. Alipiga chuma 8 na kuondoka na kiatu cha dhahabu. Brazili wakaondoka na kombe la dunia mbele ya Ujerumani, De Lima akirejea kwenye wavu wa Oliver Kahn mara mbili. Ronaldo Luis Nazario De Lima, mchezaji Mbrazili pekee aliyefukuzia rekodi za nguli wa soka Mbrazili Pele. Ronaldo Luis Nazario De Lima anajulikana kama Ronaldo. Alizaliwa Septemba 18, 1976. Anajulikana kama O Fenomeno, yaani mtu wa maajabu. Katika miaka 1990, Ronaldo alicheza kwenye ngazi ya klabu ya Cruzeiro, PSV, Barcelona na baadaye Inter Milani. Kusafiri kwake Hispania na Italy kulimfanya tu awe mchezaji wa pili baada ya Diego Maradona kuvunja rekodi ya uhamisho wa dunia mara mbili kabla ya kuzaliwa kwake. Alipokuwa na umri wa miaka 23, alifunga mabao zaidi ya 200 kwa klabu na nchi. Ronaldo alijiunga na Real Madrid mwaka 2002 ambayo ilikuwa ikifuatiwa na AC Milani na Wakorintho. Ronaldo alishinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa FIFA mara tatu, ile 1996, 1997 na baadaye akamaliza 2002. Ronaldo ameshinda Ballon d'Or mara mbili mwaka 1997 na ile 2002. Amekuwa mchezaji wa klabu wa UEFA kwenye mwaka 1998. Alikuwa pia mchezaji bora wa La Liga wa kigeni wa mwaka 1997. Wakati huo alishinda pia Golden Boot ya Ulaya baada ya kufunga mabao 34 huko La Liga na mchezaji wa mwaka wa Serie A mwaka 1998. Ronaldo alicheza Brazili katika mechi 98 akafunga magoli 62 na ndiye mchezaji wa pili kwa ufungaji wa magoli kwa timu yake ya taifa akifuatiwa na Pele tu. Wakati wa miaka 17, Ronaldo alikuwa mchezaji mdogo wa kikosi cha Brazili ambacho alishinda kombe la dunia ya FIFA ya mwaka 1994. Alishinda pia kombe la dunia la pili la mwaka 2002 ambapo Ronaldo alifunga mara mbili. Ronaldo alipokea Golden Boot kama mchezaji bora wa mashindano wakati wa kombe la dunia la 2006. Ronaldo alifunga bao la 15 la kombe la dunia Ambalo lilikuwa rekodi ya dunia wakati huo. Alishinda Copa America ya mwaka 1997 ambapo alikuwa mchezaji wa mashindano hayo, na baadaye mwaka 1999 ambapo alikuwa mchezaji bora. Msimuliaji wa makala hii naitwa Lutengano Cheo. Instagram nifate kama Cheo Lutengano TZ.